Majini na majini tumegawanyika katika sehemu mbili, kuna wema na wabaya.
Samahani Malkia, sisi tupo kwenye kundi gani katika hao?
Sisi ni majini wema na tumekuja duniani kwa ajili ya kutetea wanawake wanaoteswa na waume zao. Sasa hapa tunagawana majukumu. Sauna utabaki duniani kwa ajili ya kutetea wanawake. Nusrat tutaondoka wote ujinini kwa ajili ya majukumu mengine.
Sawa malkia yangu, nitatimiza wajibu.
Natumaini hapo tumeelewana. Sasa sisi tunaondoka ujinini kutimiza wajibu. Sauna tutakuacha duniani kwa ajili na wewe kuendelea na majukumu ya hapa duniani. Na wewe Nusrat tutaondoka ujinini kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine.
Wewe wanangu, hivi mnaonaje? Yaani kitaa kimepoa kweli sasa hivi yani.
Hata mwenyewe nakiona.
Kweli. Ah, aisee. Yaani vurugu vurugu sasa hivi hakuna, au kwa sababu Mamwela anaingia muda wote.
Ah, si unajua anaga utani mwanangu, muda wote kutokea jambo natokea. Si unajua?
Aisee. Kama mdogo wangu wewe nasikia unauza pusha sawa, lakini angalia hiyo biashara yako ujue. Dakika za mwisho utakuja kuonekana msewe kule, tutashindwa kukusaidia.
Sawa ndugu. Kweli.
Unauza lakini uangalie.
Kweli afu sometime mmoja anapita hapa, si unajua?
Tahadhari muhimu.
Afu
Wale watabiriki. Yaani umeona vitu vilivyokaa hivi muda wote anaweza kuingia hapo. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa makini.
nikuonyeshe. Nasikia. Yeah.
Ila sahihi mwanangu, anachokizungumza huyu jamaa yuko sahihi. Kuna siku moja mwanangu, huyu jamaa kabla hata sijaelewa siku. Huyu jamaa bwana, mimi nakwambia kitu kimoja. Hao madudu wanauza, kuna maskari jau. Wanaweza kapita nawe hapa tusikuone kabisa. Siku moja bwana, mimi wakati napita pita zangu nimeona anatoka zake geto. Unaona? Geto sasa alikuwa anaelekea kuoga, kavaa kitenge, si unajua? Kashika nini? Kibatari mchana saa 6. Unaona? Ashika kibatari elekea chooni.
God have mercy upon us.
Sasa mimi nashangaa kibatari mwanangu alikuwa anamiliki.
Hivi ni kweli ndugu yangu anachoongea huyu?
Ani ni kweli blaza.
Ah. Sema muangalie, muangalie. Dakika za mwisho tunakuja kupotezana hapa kitaani.
Ah, vile vitu mimi kuacha hata siwezi.
Watu wengi wanachukuliwa msee wanaenda kulima huko mashamba.
Mimi atakwenda huko.
Wauni wengi, dakika za mwisho ushae kuona hali halisi jinsi ilivyo. Ukiona mtaani muuni kapotea tu haonekani, basi ujue kashachukuliwa. Na kuchukuliwa kuna aina hizi mbili. Aina ya kwanza unaweza kuuliwa pasipo kujulikana. Ishu nyingine unaweza kuchukuliwa huko msee unaenda kulima mashamba, kuna mashamba ya serikali.
Sasa si bora ulime shamba za serikali blaza.
Kwa hiyo dakika za mwisho jiangalie unavouza mazingira yako pale, unapowasendia wauni na nini, uwe makini.
Ulichosema ni sahihi mwanangu, umeona? Sasa dogo anakosea, shida yao anapenda sana kujianika sana mwanangu, na sasa hivi kuna mamwela huko mtaani. Shangaa tusije tukamkosa hapa mwanangu. Mwisho wa siku tukosa vitu, si unajua? Na bila vitu vile kazi haiende, si unajua mwanangu? Tumuelekeze, na sababu tunampoteza huyu mtu.
Afu blaza, unapoelekea utakuja kugombana unajua.
Gombana vipi mdogo wangu, hasira za nini? Mimi sina kuelekeza tu hapo.
Unajua mimi yani kitu hiki kimeniuma
Wewe mdogo
Oa, sikilizeni,
sana, yani
wangu mimi
sikilizeni. Oa,
kimeniuma sana kitu
sinakuelekeza.
wewe, oa,
Sasa
hiki.
sikiliza. Oa,
kinachokuma vipi sasa?
Kimeniuma
sikia, sikia,
Mimi nakuelekeza.
sana afu kama umechoka kuongea basi ungesema bwana.
sikia, sikia, sikia. Oya wewe.
Huyo mbona anapaniki kizembe?
Hebu kaa kwanza hapo, kaa kwanza hapo.
Huyu damu ya usho wala.
Oa, tumekaa wote wanaume bwana, paniki paniki nini bwana wewe?
Huyu anapaniki vitu vidogo tu ambavyo
Asante
Kwani uongo?
visivyokuwa na maana.
Kwani uongo?
moja naboa bwana, naboa.
Sikia, huyu mdogo wangu, sikia.
Acha hizo bwana, wewe mwanaume jikaze bwana, wewe vipi?
Nijikaze nini sana, jikazaje mimi najikaza mimi na nati au?
Mimi ndo kaka wa kitaa, mimi ndo kaka wa kitaa, usisome. Mimi namuelekeza
Mimi na nati, hebu sikiliza kwanza, hebu
Ah, hebu tulia, hebu sikia.
mazingira huyu, mimi nazingira.
sikiliza sasa. Sikiliza mimi na nati hadi nijikaze.
Tulia, tulia basi. Tulia basi, tulia.
Mimi nakuelekeza vizuri mdogo wetu.
Unaona anaongea vitu gani? Mnaelekeza vipi bwana nyie?
Yaani ushaona?
Achana na mimi kwanza, hebu
Sisi itikeli.
Ah, tulia basi, haina noma.
endeleeni.
Wewe mwanaume unakaa kama mwanamke bwana.
Mdogo wetu vipi huyu? Oya. Huyu anazingua dakika za mwisho.
Wewe unamuelewa mwanangu, unamuelewa.
Mimi namuelekeza vizuri. Huyu mdogo wangu ushaona? Anasebeza kete na nini dakika za mwisho kitaani hapa. Wauni tunapiga fresh tunapata steam. Ila harakati ambazo anazozifanya sio zenyewe mwanangu, mimi sijapenda. Sometimes anakuwa anajianika. Kwa kuna wengine kuna wengine vishanta hapa wanaingia, wanaweza kuingia mamwela dakika za mwisho hapa tunazolewa wote. Ila mimi sio kwamba sifagilii. Wewe nafagilia itikeli kama zile ushansoma.
Sawa sawa.
Yaani mimi mpaka nipige hichi kitu hiki akili inakaa sawa. Kwa sasa mimi ninavyomuelekeza Auze vitu kwa nani kwa makini. Tusije tukapotea wote. Mimi namuelekeza huyu. Ni mwenyewe sio sikafagilii. Mimi nafagilia kitambo tu fresh yani.
Yaani leo watakoma. Kichaka kabisa walungu.
We mtoto. We mtoto. We mtoto.
Ni nasemaje?
Kwa anakuita usikie au?
Unalitia nini?
Yaani watoto mnajifanya mmekuwa. Yaani wewe kunijibu hivyo mimi? Na kuitia nini? Mimi si mkubwa wako mimi.
Mtoto wako kumzaa, mimi mkubwa mwenzio.
Kweli dunia imeisha maskini ya Mungu. Okay, tuachane na hayo. Si umesema mkubwa mwenzangu? Hebu njoo basi nikuagize.
Sitaki, nishakwambia mimi mkubwa mwenzio.
Hivi mtoto wewe ni nani kwani?
Mtukufu Malkia, hivi una taarifa yoyote ya Sauna kutoka huko duniani?
Kiukweli toka tumwache sina taarifa yoyote.
Ehe, kwa hiyo una mpango gani Malkia wangu?
Mpango niliokuwa nao, hebu ngoja nimtazame kwanza.
Fanya vyovyote unavyotaka, ila nishakwambia mimi mkubwa mwenzio.
Dunia imeisha maskini. Yaani wewe kunijibu mimi wewe mtoto wewe.
Kwa sasa sina mashaka naye. Mtu niliyemwacha anafanya kazi vizuri.
Fanya vyovyote unavyotaka, ila nishakwambia mimi mkubwa mwenzio.
Nifanye vyovyote ninavyotaka.
Ndio.
Umeniruhusu ndo manake?
Ndio.
Okay, anyway. Si unajifanya mjanja, si ndio? Unajifanya mchawi.
Ndio.
Huu ndo mwisho wako sasa. Sali sala zako za mwisho na kumwaga ubongo sasa hivi. Sitaki masiara mimi na watoto wadogo, sawa?
Yaani kinacholingia hiki. Yaani binadamu bwana.